Mwambia CS Murkomen, kazi imeshinda wewe. Nimekuona wewe unapeana leo press conference ya kusema sijui police reforms nini nini, ulikuwa wapi mpaka ungoje wananchi wafanye police reforms ndiposa ukuje kupeana vipindi zako? Wewe tukimalizana na Eliud Lagat kesho, kuanzia Wednesday tuko kwa mlango yako hapo Harambee House, na hatuendi kulala hii nchi mpaka turekebishe Kenya hii. Mambo ya police brutality must come to an end in this country. And it's not tomorrow, it is today. It is not you alone. All of us as a country, we must be in this. Na hakuna mtu atasimama mahali kutisha mtu ya kwamba kesho hapa eti kuna mtu atatisha sisi. Sisi hapa kesho tuta occupy. Tuta occupy mpaka tuhakikishe Eliud Lagat na wauaji wengine wanafanya nini? Wanaingia Kamiti. Hiyo ndio objective yetu number one. Number two, next week tunaingia mambo ya finance bill. Hatujasahau, tuko rada yenu, hatujasahau, tuko na ratiba. Kufikia Friday tunamalizia wauaji Kamiti. Tukianza Monday tarehe 23 tunaanza mambo ya finance bill. Na nimepea wabunge onyo ya mwisho, nisiwahi sikia mambo ya yes. Nataka kupea wabunge onyo hapa. Mwaka uliopita nilipea nyinyi onyo, nikawaambia nyinyi msifanye mchezo, mkapuuza. Ile viboko mlipata ni kidogo tu. Safari hii hakuna mambo ya viboko. Safari hii mbunge yeyote anayenisikiza hapa, kuanzia na mbunge wa Bomachoge Chache ambaye mimi nimechagua, ambaye naenda kutoa kiti kwa hiyo kiti, Mheshimiwa Alpha Miruka, piga yes at your own risk, kwa sababu mimi sitakupea ruhusa ukanyage Bomachoge Chache na umepiga yes. Nitafunga barabara zote zinaingia Bomachoge, na huyo mbunge akikanyaga hapo, mimi sio mwanaume, sijazaliwa Kenya hii. Nimetangaza rasmi, na wabunge wote wafuate hiyo mkondo, wote wapige no, kwa sababu hii finance bill, hii budget imesomwa na Mheshimiwa Mbadi is unrealistic budget, ni budget fake, ni budget gushi ambayo isaidii mwananchi wa kawaida. Imeweka pesa mingi kwa mambo ya corruption. Sitaki kusema hii budget kwa sababu tuko na wiki mzima next week ya kuongelea budget. Wacha niseme ya kwamba Mheshimiwa Rais, tumekutoa Lagat. Najua ulikuwa unataka kuiba kura, ndio maana unakuwa na kiburi, unasema hutapeana uongozi. Wacha nikuambie Mheshimiwa Rais, sisi tulikuwa kwa kambi yako 2022 na tulikusaidia kuiba kura, au kushinda. Wacha nikwambie ukweli, au kushinda. Mimi nilikuwa na wewe na mimi niling'ang'ana kusaidia wewe uibe. Safari hii nimetoka. Safari hii tuna uhakika ya kwamba wewe lazima uende nyumbani. Na ile swali tutauliza chairman wa IEBC siku atasimama kusema Mheshimiwa William Samoei Ruto umeshinda, sisi hatutazungumza mambo mbili tatu. Sisi kwanza tunakanyaga mbili mbili, tunafunga State House kwanza, utuambie utaingia wapi. Namba 2, nataka kusema ya kwamba iko wangwana hapo unasema mambo ya hii, mambo ya nini hii ya kupeana pesa. Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya, nataka nikuambie unafaa ujue kazi yako ndugu yangu. Kazi ya naibu wa rais kuamka asubuhi na magunia na mabahasha Kenya mzima, eti unapeana empowerment. Empowerment ya nini unapeana Kenya hii bila mpango ya serikali? Na hiyo pesa mnapeana wabunge hawa majority leader, speaker wa bunge na hawa deputy president, hiyo pesa mnatoa wapi? Tunataka EACC. EACC tunataka kujua kazi yenu ni gani, kwa sababu hatuwezi kuwa na kiongozi rais wa nchi anapata pesa milioni 1.5, lakini kila siku anapeana milioni 3. Naibu wa rais anapata 1.2 million, kila siku anapeana milioni 2. Speaker wa National Assembly anapata 900,000, kila siku anapeana milioni 1, kwa mwezi anapeana 30 million. Hiyo pesa wanatoa wapi? EACC lazima mtuambie ukweli na ufasaha wa hii pesa ambayo inapeana Wakenya. Na nataka kushukuru Wakenya. Juzi nimeona kule Nyanturago hao wakora wamekuja na pesa na mandoo, wamekuja na mpaka na mitungi. Wananchi wameiba hii mitungi wameenda nayo. Nashukuru wananchi. Hao wakora wakifika hapo, hiyo pesa kabla hawajapeana, iba hiyo pesa. Wasimamishe muwapore. Hao tumewaruhusu muwapore.
Nataka mupone hiyo pesa, alafu tutawaonyesha mahali tunaipeleka. Tulipie wananchi SHA hii ambayo tumeshindwa kulipa. Asanteni sana.
Hapo nataka kuongea mambo matatu. Ya kwanza anaongea kuhusu Kasongo na mambo zake, ile ambayo alikuwa anaongea na ile ambayo anajaribu kuongea hapo KICC. Hapo inaitwa nini? Harambee House. Ya pili anataka kuhusu mambo ya internal security ambayo iko na Professor Murkomen. Na ya tatu ni kuhusu hii mambo ya huyu bwana ambaye wameua, ambaye anaitwa Albert Ochieng Ojwang. Wacha nianze na mambo ya Ojwang. Ya kwanza, ningependa serikali ya Kenya ielewe hivi. Sisi tulienda shule na tulisoma kiwango tu, kiwango kwamba hatujafikia hiyo kiwango ya kudanganywa na kushikwa na mate kama chawa. Sisi ni waelevu sana. Huyu bwana amesema ame step aside. Hiyo ina maana kwamba yeye analipwa mshahara nusu kuanzia leo, alipwa mshahara nusu akiwa hapo kando. Baada ya muda ambaye si mrefu arudi tena aendelee kuwa Deputy Inspector General. Kwa hivyo hiyo yako ni ujinga kama una habari. Na ukitaka kutumana kichwa yako tumana leo. Wacha hii mambo mengi ambayo unashinda ukiambia watu utaua watu. Tulisema kwamba Lagat ajiuzuru, si a step aside. Na hii is not about Luo community. Hiyo toeni kwa akili. It's about all Kenyans. Na ule ambaye anadhania ni kitu ambaye atawachia watu wa Homa Bay, hiyo atoe kwa akili yake, asimkondeshe bure. Kwa sababu tutadili naye mpaka last minute. Ya pili, tunataka amini. Kitu ya kwanza, ukufuru kuwa Muislamu kwa sababu wewe ni mnafiki. Muislamu astahili kuwa ni mtu wa kudanganya. Na unaelewa dalili za mtu mnafiki ni tatu: mdomo yake huongea uongo, akifanya hadi atimizi, na akikopa alipi. Wewe unaonekana mdomo yako huongea uongo, na hiyo kitu imekataliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kama sisi Waislamu, toka kwa hiyo, usiendelee kutuaibisha ama toa hiyo jina Amini, ukae ukiwa kafiri na huko, kwa sababu una ujinga mwingi. Ukitaka kutuma vijana wako, ninapitanga hii njia watume. Neno la pili, Murkomen, unastahili kuwa umejiuzuru kama jana, si leo. Huwa kama hata jana umejiuzuru, kwa sababu wewe ni profesa ambaye wewe na maji marefu hamna tofauti. Ni profesa, the law is very clear. The law, na hakuna kitu unajuanga. Mdomo ni mwingi kama kasuku, lakini kuambia umeongea nini hakuna. Hebu jiulize, tangu uingie ni watu wangapi wamekufa? Ni watu wangapi wameumia? Ni vitu za watu wangapi zimeibiwa? Na kazi yako ni kupayuka kila siku kama kameme. Utakuja kuwa mtu lini? Tumechoka na wewe. Kwa hivyo tafadhali, aidha ndugu yako akupeleke Sugoi mkakaange huko, ukimpigia hiyo kameme, la sivyo ofisi yetu hautakaa, kwa sababu ni yetu na hatukutaki. Nataka muelewe hivi. Katika katiba ya Kenya is very clear, ambaye anasema kwa article 1 sub article 2, sovereign power of the people of the country belongs to the people. Na sisi ndio people. Tunaweza kuexercise direct or indirect. Indirect ni kama vile ambaye tukiwa hapa starehe tunatuma Mwago aende akatuwakilishe parliament. Asipotuwakilisha tunaweza kujipeleka hapo na tujiwakilishe. Kwa hivyo upunguze ujinga, hatuelewani na wewe. Kwa hivyo kitu ya kwanza unastahili ukae kando. Polisi. Nyinyi polisi mmekuwa na akili kama panya. Nyinyi wote ni 120. Vijana wa Nairobi peke yake. Nairobi peke yake. Gen Z ni more than 2 million. Fikiria kama mtu mzima. Hiyo haitaki nuclear science, haitaki hata masomo, ni macho tu. Unaelewa watu wale wako Nairobi ni more than 6 million. Gen Z katika hiyo hesabu ni 2 million. Kwa hiyo toshana wazee. Wakisema watoke au 2 million na muita hao polisi wote 120, mnaweza nao. Na wakwambie kuja na hiyo bunduki yako kila mtu, mpaka hata huyu Lagat kuja hata wewe na mpaka Kanja. Nyinyi mna akili aina gani? Hamwezi kuona hawa watu ni wengi kuliko nyinyi.
Mna expect kama kila kitu huwa unaonyesha na vidole. Tuheshimiane, huwa tunaheshimiana kwa sababu ya sheria. Na kwa sababu naona kama mnataka kuchukua sheria mkononi, tutadili na nyinyi accordingly. Tutadili na nyinyi ili muamini kesho tutavaa ndawea moja. Nyinyi wote. Ndio tuone who is who. Na siku hii, na si ya kwanza, tarehe 25 mwezi wa sita mwaka jana tuliingia hapa ndani. Mpaka wengine walikuwa wanajikonjolea parliament. Usidhanie kama ni bali sana. Kesho tuko hapa na nyinyi. Mjue hivyo. Si mambo ambayo ya kufikiria. Na we I as one of X, wale ambao wana support Gen Z 100%. Mimi na mobilize wazee wenzangu to make sure kwamba hao wajinga wametoka. Hakuna kitu kingine. Mheshimiwa President, kama hujui Kizungu nenda uulize, rudi shukuru kasome tena. Kwa sababu kitu ya kwanza umesahau kwamba kila mkutano inakuanga na agenda. Our main agenda ni wewe utoke. Ya pili ni up time. Hata hii one time imekuwa mrefu sana. Wale wanakuhurumia kama kina Gachagua na wengine ndio wanakuambia one time. Sisi unavaa kwa up time kwa sababu akili yako haina capacity ya kuongoza hata matanga. Haina. Wache nipeleke mahali napelekwa. Hata ukitaka kujua kichwa, kwani hata hii kichwa nimekaa naye 60 years na haijawahi kunisaidia. Kwani sasa hata sasa hii ikiwa hapo inanisaidia na. Acha tuweke wazi. Haina capacity. Kwa sababu kama ingekuwa ni capacity, hao vijana wote ambao wamezunguka hapa hivi walikuwa hapo tangu saa 8. Mko night shift. Simu niambie, kwa sababu nikiongea mnaona mimi naongea mbaya. Ukweli niambieni, hawa vijana wako night shift. Kwa sababu naona watu between the 40 years na 25 years. Na mlikuwa hapa tangu saa 8 nilikuwa nawaona hapa. Mnaanza kazi usiku. Na kama msemo wa Kikuyu unasemanga kwamba ikikoza ikitetemea kiongozi lazima itafikia nyasi. Saa 7 hamkunywa hapa lunch. Hebu jaribu kaa jokes. Piga hiyo chakula ambayo amekula saa 7, uji na mandazi mbili. Piga picha utumie mamako nione kama utapiga saa 9 kabla hajakutoa fare. Baada ya ukubia hapa aje kulipa kubeba maiti, si afadhali ukuje ukiwa hai. That's why ninakuanga mkali nikijaribu kuwasaidia. Excuse me. Ile kitu ambayo iliyoko hiyo kwa unasikia ni tear gas ya last week. Na bado kesho. Bado kesho. Kwa sababu lazima tupambane mpaka last minute. Hawa watoto wote unaona hapa hivi walizaliwa kwa uchungu. Hakuna mmoja alizaliwa na mamake akicheka. Alikuwa na uchungu ndio wakapatikana. Kwa hivyo lazima tuhakikishe ukweli tumepata haki yenu. Kwa hivyo tafadhali nikimalizia ili tuweze kwenda kwa ile utaratibu wa spika, mimi nimesema kwamba kesho kwa wale ambao uko hapa hivi wote muhakikishe ukweli mmetokea kwa wingi. Ambia jirani, ambia rafiki, toka na bibi yako, toka na mtoto wako, muhakikishe ukweli hawa wajinga wametoka. Mungu awabariki na awape hekima. Bunge power.